Watu wengi sana walokole na watakatifu wa Mungu. Ngoja nikwambie, kama we ni kiongozi, sikiliza, mimi simpandishi mtu kwenye nafasi kubwa kwa sababu nimekaa naye miaka mingi. Namuinua mtu kwenye nafasi kulingana na uhitaji nilionao, kwa sababu huwezi ukaperform anachoweza kuperform, huwezi ukafanya anachoweza kufanya. Na ukikaa kwenye taasisi, jiongeze. Usipojiongeza, tukifika mahali kama taasisi tunahitaji mtu mwenye uwezo fulani na hakuna mtu kwenye taasisi, tutaleta yule mwenye uwezo achukue nafasi. Watanzania, ndugu zangu mnaonisikiliza, tuko katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Jiongezeni, ongezeni maarifa. Nimeona kwa mfano kuna vitu vimetokea siku za hivi karibuni hapa katika nchi yetu. Watu wa taifa fulani wanamtukana rais wetu, lakini unawaona pia vijana wa taifa letu wanaposimama na kujibu, wanajibu wakiwa hawana substance kichwani. Tujibu with potential. Wanasifia ujinga. Tuwaonyeshe uwezo tulionao. Sisi tuna uwezo wa kukaa mezani na kumaliza mambo yetu, wakati nyinyi mnataka kuandamana barabarani na kushindwa kumaliza mambo yenu. Ninyi mnachowaza ni kuhack mitandao ya kijamii. Sisi tunawaza kukaa chini na kuwaza the solution of our nation. Miaka 60 tuliyokaa kwa amani, sikiliza, haiwezi ikaondolewa kwa kitu cha siku moja. Acha kuwalaumu watu kwa matatizo ulio nayo. Oh, unajua maisha yangu yako hivi maana baba yangu alikuwa maskini. Wewe, kuna mtu amekulia Sudani mitutu tangu anazaliwa, mtutu tangu anakuwa tutu tangu bado anatoboa. Acha kujihurumia.